Shikaji, hivi hawa waganga wanaojiposti mtandaoni wanasema wanatoa pesa, yani wanatoa utajiri, hivi uwaga ni kweli au maana sielewi? Nahisi kama wanadanganya tu, yani matapeli hawa. Hivi ni kweli inakuwaga hivyo kweli?
Ba, hebu kula mahindi ba. Labda njaa zinawasumbua.
Unaenda kula kweli?
Nyewe mnashindwa kulima. Mna vya waganga. Waganga hawa ni shida hawa. Yaani wanakutapeli hivi hivi. Yaani hawa ni wale ambao wanashindwa kulima. Wanakuja mjini, wanaanza kuposti posti vitu vya ajabu ajabu, wanapelekea. Ndio. Hebu ngoja tuongee nani stori za maana. Nyewe mnaita stori za kijinga. Hebu ngoja nikupe stori moja ambayo sasa mambo yako vizuri. Yaani akili yangu mpaka inaenda hofoti. Hebu leta kwanza nichape kwa kwanza. Oe. Sasa mbona mna malilo? Oe. Ashika.
Unakula mwenyewe.
Ah.
Sikiliza, kuna kishitobe fulani nimemuona mwanangu, yaani kwa vizuri hivi nyuma kama na nani na nini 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 ile nini.
Mbele nyashi.
Yeah, yeah.
Mtulinga wala.
Umo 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 umo. Yaani mwanangu, yaani ka akili kangu hakana ushirikiano.
Acha kabisa.
Magharibi, kusini, kaskazini, nini hakapo. Kaniteka. Sasa sijaongea naye ila yaani nikimuona asikubali.
Ni wa wapi wewe bwana?
Sasa mimi najua sasa namuwinda sijui. Lazima nimuwinde tu, nikimwona tu lazima hiyo, lazima nimuwinde, maana haiwezekani kila siku akili yangu inakuwa fofofo, eh?
Mm.
Ndio huyu huyu.
Ya, yule jamaa ya kanyaga yule. Kuna mjeshi pale mwanangu, pale anapoelekea. Yule sister anakaa kwa mjeshi hivi hapo pale nyumba ya kati pale kwa mjeshi pale wanangu. Kaya kanyaga pale. Mimi nawaambieni. Yule kaya kanyaga mimi nawaambia wanangu. Ah.
Mwanangu itakuwaje? Oh, mwanangu wewe makini huko.
Kanyaga.
Oa, kuwa makini huko mwanangu. Sasa mwanangu itakuwaje pale?
Sijui atajua mwenye kaya kanyaga.
Oa, kuwa makini huko mwanangu.
Sasa hapa ndugu yangu nakuja kutoa ugoko, eh? So kwani sipange purani ibaga si purani, maana huyu mtoto lazima nimpate ga. Naweza nikawa na niliu mtu mkubwa yeah. Ah, ngoja kwanza nipange kwanza, nisuke kwanza mipango pango. Subiri sasa hivi namaliza mchezo sasa hivi. Ah. Kwa kuwa nishagundua ni mtoto wa Mama Samia Suluhu Hassan. Yeah, lazima sasa na mama lazima, kwa vile alivyo na upendo atakuwa na ile ya kusema sasa, kijana wangu ambaye umemuoa binti yangu, ngoja nikuzawadia kwa ajili ya mwanangu navyompenda, sasa wewe ukamtunze na kukabidhi kitengo. Ndege zote utakuwa wewe unaziamurisha wewe, tena zinapita pale pale mkoani kwako, ndo zinaweza kwenda wapi wapi, nani Uswedishi na Swedish nani leo wapi kule Marekani nani wapi, wewe hapo. Sasa mama, hii itabidi sasa nikaze na kaza, namuonyesha kwamba sina shobo navyo, mimi nachotaka labda ni kingine tofauti, kumbe pia kumbe kibonge kwa pale pale yeah. Wewe si mkwe, lazima ukaze makaza. Sasa mimi takaza sasa hapa na yes. Sasa nataka hayo mambo yote nafanyaje fanyaje? Ewa. Ish. Sasa nakuaje mzembe namna hii wewe? Akili zote za Kimarekani umezibeba. Si furashi. Hapa naenda kama furashi. Kama furashi zile za nani za Krishinaru. Kia ukuta pia pale pale. Sha.
Nguvu sina, nishike mkononi, u mkate wa mbinguni, nilishe siku zote, nilishe si
Habari.
Sasa mtumishi.
Naam.
Ah, afadhali nimekuona ndugu yangu.
Vipi?
Afadhali mtumishi nikuona.
Naam, Bwana asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Safi, vipi?
Ah, safi.
Niambie mpendwa.
Sasa kuna jambo liko hapa linanitatiza. Nachoona wewe hapo kama mtumishi ni dhahiri kabisa utanielekeza kuhusu hiyo imani. Sasa hebu tunafanyeje hapo? Na kusikiliza ndugu yangu.
Kwanza ndugu yangu, kwanza nikupe pongezi. Ujue ni watu wachache sana kama wewe ambao wanapenda kumtafuta Mungu, wanapenda kujifunza masuala ya imani, ni wachache sana katika dunia ya sasa. Kwa kwanza nikupe pongezi, ili uendelee kuwa na moyo huo huo wa kutaka kujifunza kuhusu Mungu. Kujua Mungu ni muhimu sana katika maisha ya sasa. Utapata vitu vingi katika dunia hii. Kwa hiyo nafikiri umesema unasumbuliwa na masuala ya imani, si ndio hivyo? Sasa mimi nikutie moyo, nikutie moyo mpendwa. Iko hivi, ukimwamini Mungu, chochote kile utakachotaka kutoka kwa Mungu atakupa. Hiyo ndio faida pekee ambayo tunajivunia sisi ambao tunamtumikia Mungu. Ukimtumikia Mungu kwa hakika chochote kile utakachotaka utapewa. Labda nikupe stori moja. Siku moja Yesu alikuwa anatembea na wanafunzi wake, akaukuta mti. Ule mti ulipaswa uwe na matunda kwa wakati. Yesu akakuta mti ule hauna matunda, wakati kwa wakati ule ulipaswa kuwa na matunda. Yesu akaukemea mti ule. Unajua kilitokea nini? Baada ya hapo, alipopita siku ya pili, wakakuta mti ule umenyauka wote. Petro akamuuliza Yesu akasema, Rabi, Rabi, tazama mti ule ulio ulaani umenyauka. Akasema, hebu ngoja twende kwa maandiko ili tuelewane kidogo. Nafikiri ni Injili ya Marko Mtakatifu sura ya 11, nafikiri tuanzie kifungu kile cha 20. Nitasoma kwa jina la Yesu. Inasema na nitaanzia sura ya 20. Inasema, na asubuhi walipokuwa wakipita waliona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia Rabi, tazama Mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwamini Mungu. Akasema pia hii mstari wa 23 akasema, amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukajitupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini ya kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Si unaniona? Yaani anasema kwamba ukiwa na imani ya kweli, hata mti huu ng'oka ukajitose baharini utaenda. Hata ukiambia mlima huu hama, mlima utahama. Yaani unaweza ukaiambia nyumba hii toka, bomoka, itabomoka. Unaweza ukaambia ukuta upasuka, ukapasuka, ukapita. Kila kitu kinawezekana kwa imani. Labda nikuongezee neno kidogo kwa uzito, labda inawezekana huelewi imani ni nini. Tutasoma katika waraka wa Paulo mtume kwa Waebrania, nafikiri mstari wa 11 kitu kama hicho. Nitasoma sura ya kwanza. Inasema, nitasoma kwa jina la Yesu. Basi na kufundisha maana imani ni nini. Inasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana yake ni nini? Unajua, unakuwa na hakika ya kitu ambacho unakitarajia baadaye. Yaani kuna kitu unakitaka wewe, unachopaswa kufanya, unatakiwa uombe kwa jina la Mungu, uwe na hakika ya kile ambacho unatarajia kuipata. Kwa hakika kitakuwa kama ulivyotaka, chochote kile. Yaani uombe, unasema Mungu, nataka hii ardhi ipasuke, ardhi ipasuke. Uwe na hakika ya kwamba ardhi hiyo imepasuka, kwa hakika itapasuka. Si unanielewa mtumishi? Karibu sana.
Mimi nakushukuru sana kwa kitu ulichonielekeza.
Kanisa letu pia.
Nifanikishe kwanza, niwe na imani ya kutosha, nitakutafuta kanisani.
Sawa sawa, karibu.
Asante sana.
Mimi ni mtumishi, niko kanisa, kuna kanisa naitwa Goliath hapo, nafikiri unalipata. Lakini pia naishi hapa nyumba ya pili kwenye geti ile lekundu hapa. Unafikiri umelipata?
Napapata pale. Mi ngoja kwanza hapa kwanza nakoelekea.
Ukipata muda karibu sana. Sawa.
Nifanye mambo hayo nijue imani.
Basi karibu sana mtumishi, karibu sana.
Asante sana.
Asante.
Haya.
Haya.
Imani pamoja na yale yote nilikuwa nimeyapanga, maana ni double double reka. Kia, kia. Napita sasa hivi, napita tu. We mtoto we, nimekusumbukia sana. Mimi imani tu ndugu yangu. Ya ukiangalia yule mtumishi yule kapitia mure mure ishi. Jamani, kama aliambiwa mure mure chinji chinji eti utapata kile unacho, yani kila kitu kwa Mungu kinawezekana. Sasa kwa imani hii inayoenda kuifanya. Sasa sema imani. Subiri. Sasa sisi.